Naitwa Pastor Imani Philbert Baigima, mchungaji wa kanisa la Christ Followers Pentecost hapa Riverside Ubungo. Na kutakia umwamini Mungu na uachane na njia zisizompendeza Mungu. Itakusaidia sana na utakaa ndani ya wokovu, na Yesu atatua mizigo iliyokulemea yote, itaondoka kwako, kwa sababu Yesu ni Mwokozi na ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa KST TV na CB Production, na kuletea neno la Mungu kwa ajili ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi. Watu wengi wamejawa na dhambi, wanatenda maovu, hawataki kumwamini Mungu. Lakini wewe unayenitazama saa hivi, ninakushauri umwamini Mungu na uachane na njia zote za uovu, uachane na matendo mabaya ambayo hayampendezi Mungu. Dunia ya leo imekamatwa na udhalimu na dhambi zisizo za ajabu, kama vile ambavyo Paulo anazungumza katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 29 anaposema wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wasingiziaji, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye hutuba mbaya, wasiotii wazazi wao. Lakini leo ninakuhabarisha kwamba ukiliamini jina la Yesu Kristo na kuachana na matendo yanayofanana na haya, matendo ya tamaa ya uovu, leo hii Yesu ataponya maisha yako. Utakuwa na maisha mema ya kumpendeza Mungu. Acha damu unayoifanya na umrudie Mungu na umpe Yesu maisha yako, naye Yesu atakuwa ni msaada mwema katika maisha yako. Wengi wanateseka kwa sababu hawataki kumpokea Yesu. Mpokee Yesu, uachane na udhalimu wa dunia hii. Ninaposema udhalimu wa dunia hii, ninamaanisha huo uzinzi unaoufanya, huo ulevi unaoufanya, haya mambo unayoyafanya, hiyo roho ya kutokutii wazazi wako wanaposema na wewe husikii, hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi ambayo unaifanya leo hii. Acha matendo hayo na umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atayaponya maisha yako na utakuwa ndani ya Mungu na utafurahia uzima wa Mungu katika dunia hii na katika ule unaokuja. Unaposikia sauti hii, badilika na ukubali kuokoka na kuacha njia zako mbaya. Amen.